Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na. Hujambo, karibu kwenye Salama na mimi ndo Salama mwenyewe. Nimejaa hapa kama pishi la mchele ambalo limetiwa bismillahi. Si unajua nyumbani kwetu kule tunaambiwa ukitaka kuanza kupika lazima useme bismillahi kwanza, kwa sababu huwezi kujua ukishamaliza kupika nani anaweza kuja kula. Inaweza likaja kundi la watu, lakini chakula bado kitatosha. Nakushukuru kwa kutuchagua sisi. Unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram au Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Karibu sana kwenye Salama na Togolani. Mzima?
Bomba kabisa.
Uko fresh?
Niko vizuri tu.
Ujue sio kwa ubaya, lakini toka uliopata cheo unaona kama umebadilika hivi ulivyochaguliwa.
Umenawiri kidogo.
Umenawiri, afu yani kama inabidi nikupe kijiheshima fulani hivi ambacho zamani kilikuwepo lakini sio sana kama saizi. Je, ni mimi peke yangu au watu wengi ambao wamekuzunguka?
Mie kwangu halijabadilika jambo, lakini kipita mtaani kidogo naona watu wanachukulia tofauti. Sasa najifunza haya maisha mapya kidogo. Nishajizoelea maisha yangu, sasa nikipita mtaani kidogo naona watu wanachukulia tofauti.
Inakukera au inakufurahisha?
Hapa inanikumbusha zaidi kwamba sasa nina wajibu mwingine, nina dhima kubwa zaidi ya niliyokuwa nayo ambayo ilikuwa inanifanya niwe katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo inanikumbusha kiasi kwamba oya, sasa wewe hebu jitazame vizuri zaidi, kama ulikuwa unajichunga jichunge vizuri zaidi. Mheshimiwa Rais amewekeza imani kubwa kwako, amekupa heshima kubwa na watu wanakuheshimu kwa sababu ya imani hiyo. Kwa hiyo inabidi sasa watu wanategemea uishi kutokana na mazingira hayo. Kwa hiyo inanikumbusha zaidi.
Okay.
Kwa hiyo nadhani pengine kadiri nitavyozidi kusikia sikia baada ya muda nitazoea.
Okay.
Yeah.
So kipi haswa ambacho kimebadilika?
Kilichobadilika kwa kweli ni kile ambacho sasa jamii inakijua kuhusu mimi. Lakini mimi haswa kama binadamu hamna kilichobadilika sana kwangu. Majukumu nilikuwa nikiyafanya mengi hayo, lakini nyuma ya pazia zaidi. Sikuwa mtu ambaye kazi yangu ilikuwa inaonyesha mbele ya jamii. Kwa hiyo nilichopewa sasa hivi tu ni dhima ya kufanya kazi ya kumwakilisha rais na kuwakilisha nchi nje, ambapo nimeteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Korea Kusini. Sasa hii ndio lilobadilika kubwa. Lakini Togolani bado ni yule yule mtumishi wa umma. Togolani ni yule yule ambaye alikuwa mwanadiplomasia siku zote, sababu ndio career yangu, ndio mafunzo yangu, ndio kazi yangu nilikuwa nikifanya siku zote.
So growing up, kwa sababu umesema hiyo ndo taaluma ambayo ulisomea, hata siku moja ulikuwa unadhani unaweza ukapata nafasi ambayo umeipata sasa hivi?
Mimi kwanza nilipokuwa mdogo kazi nilikuwa naitamani sana nilikuwa dereva. Kwa mtu akiendesha gari ananitesa roho sana.
Anakukosha.
Nilikuwa natamani niwe mkubwa niendeshe gari tu. Lakini binadamu kadiri unavyozidi kukua unakutana na mazingira mapya na mawazo yanatanuka zaidi. Then ikafika mahala nikatamani kwenda kufanya kazi ofisini. So babangu alikuwa mtumishi wa umma, anaenda kazini asubuhi anarudi jioni. Na mara moja moja alikuwa akinichukua naenda ofisini kwake. Kwa hiyo nikasema nikatamani kazi ya kukaa kwenye meza na kiti. Na kuvaa rasmi. Nikatamani kuwa mwanamuziki. Na wakati ule wa wimbi la mwanzo mwanzo la Bongo Flava miaka ya 94, 95, 98 ile, mimi nilikuwa na perform kidogo. Nilikuwa napanda jukwani na chana chana mistari.
Na nani? Nani akiwa jukwani unaenda au zile za talent search?
Sisi wakati ule kulikuwa kuna concert za mashule. Mimi nilikuwa Azania pale.
Yeah, all right, yeah.
Kwa tunafanya concert leo zinafanyika Tambaza, Starlight hapa ilikuwa ndio ukumbi wetu, Empire pale. Wakati mwingine zinafanyika kule Open Door. So nilikuwa nikichana mistari wakati huo, tunafikiria namna. Sasa lakini wakati ule studio zilikuwa chache, studio zilikuwa tatu na kurekodi single ilikuwa 50,000, ilikuwa nyingi kweli. Kwa hiyo kama light kipindi kitu ningeweza kupata 50,000, pengine mimi leo ningekuwa kwenye rekodi na mimi na kibao changu. Hii bahati mbaya tukubahatika. Kwa hiyo nimemaliza form 4 pale tukachana na mambo ya muziki. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa nafikiria sana kuimba. That was my interest.
Kuwa MC. Alafu kuna kipindi baada ya hapo kukaa kuna wimbi lile la watu vijana kwenda nje kutafuta maisha. Uingereza, Marekani, South. Na mimi nao liliniingia lile, nikawa na hamu ya
Kustore away.
kwamba kwani siondoke niende nje. Tulikuwa tunapita mbele. Siende mbele, maisha yako mbele huko. Lakini bahati nzuri sana, mimi babangu alikuwa, babangu ni dingi. Unajua kuna dingi alafu kuna shua alafu kuna baba. Mimi yangu alikuwa dingi. Alikuwa mkoloni kidogo. Kwa hiyo akaweka mguu chini akasema paendi mtu. Haendi mtu kokote nje, utasoma hapa mpaka utamaliza. Kwa hiyo basi ile ndoto nayo ikafa. Then nikafikiria kuwa mwanasheria, nikatamani sana kuwa mwanasheria. Na yenyewe haikufanikiwa. Maisha yakanitupa, nikaingia kwenye political science, international relations. Na kwenyewe nikaenda nikamaliza. Basi nikaa nafikiria niendelee niwe mwanataaluma, academician. Lakini baadaye maisha yakanihamisha, yakanipeleka katika utumishi wa umma, Wizara ya Mambo ya Nje kama afisa mambo ya nje. Sasa kufika hapo unaanza kufikiria kuwa balozi. Kwa sababu ukiingia katika utumishi wa mambo ya nje zipo ngazi kadhaa kama 5 hivi, alafu na mwisho ni kuwa balozi. Kwa afisa mambo ya nje yote matamanio yake ni kwamba siku moja utapanda, utafikia kilele, utakuwa balozi. Kwa hapo ndio nikafikiria kwamba sasa nadhani ubalozi siku moja Mwenyezi Mungu akinijalia na mimi naweza kuja kuwa balozi. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu nimefika.
Mi pia nilikuwa kama wewe growing up, nilikuwa na mambo mengi sana ambayo nataka kuwa, lakini nikaishia kudondokea hapa ambapo nipo leo. Ulikuwa mtoto wa aina gani wewe? Ni wale wasongo, pengine hata kama ulikuwa unataka kuwa MC lakini darasani ulikuwa umenyoka, au yule mtu wa kulazimishwa kwamba inabidi uelewe, utake usitake?
Sijawahi kuwa msongo, lakini inaonekana sikuwahi kuwa mjinga. Ni mtu ambaye nilikuwa kwamba akili ya shule haikuwa shida, lakini sikuwa mtu wa kupenda shule sana. Kwa hiyo nilikuwa ni mwanafunzi ambaye anahitaji kidogo usimamizi wa hapa na pale. Ukiniacha nateleza. Cha kuchekesha kidogo, nilivyoanza darasa la kwanza, muhula wa kwanza, nilikuwa mtoto wa pili kati ya wanafunzi 160.
Mwanzo mzuri.
Yes, baba akasema, hapa nimezaa hapa. Muhula wa pili nikawa wa 40 kati ya 160. Yaani kutoka 2 mpaka 40.
Da.
So you can tell, unaweza kukaona hapo. Basi babangu alipoangalia ripoti akaniuliza hii ni wa 4.0 au 40? Nikamwambia 40. Alisema sentence moja, alisema wewe akili unazo lakini unapenda mchezo. Mimi nakuhakikishia ningelikuwa nimezaa mtoto ambaye hana uwezo ningesema nimkokote mpaka mwisho. Lakini madam wewe una akili utasoma tu. Kwa tulipofungua semester sasa darasa la pili semester ya kwanza, akaamua kukomaa na mimi. Kila nikirudi jioni madaftari yako wapi tunapitia wote. Yaani ile back to back, bumper to bumper.
Bumper to bumper.
Alipofika muhula wa kwanza darasa la pili nikarudi kuwa watatu. Na kuanzia pale sijatoka 10 bora. Na maisha yangu yote kitu cha kufurahisha ni kwamba sijawahi kuwa wa kwanza mpaka yani sijawahi kupata, sikuwahi kuwa first class student. Si feli lakini sio first class student. Kwa mara ya kwanza mimi kupata first class nilipoenda kusoma shahada ya pili Uingereza ndipo nilipopata first class. Kote huko sijawahi kupata first class kwa maisha yangu. Kwa hiyo au mimi nasema ni mwanafunzi wa kawaida.
Umemzungumzia mzee wako kidogo kwamba alikuwa ni mtumishi wa serikali. Kwa kiasi fulani yeye ndo ambaye amekufanya uwe ambapo upo leo, baada ya kumwangalia na deski yake na kiti chake alipokuwa anakaa, ulipokuwa unaenda kumtembelea ofisini.
Naweza kusema kwamba kwa kiasi kubwa sana ilinishawishi kwa sababu nimekuwa nikimuona akienda kazini akirudi, na nikienda kazini nikirudi, saa nyingine nitamuuliza maswali kuhusu kazi yake, atanielimisha. Kwa hiyo ninachosema kwamba ilipofika hatua ya kuchagua, nimemaliza chuo kikuu, kwamba sasa nifanye nini? Maana swali kubwa kwangu ilikuwa ni nifanye nini? By then nilikuwa nafikiria moja, kulikuwa kuna ushawishi mimi na wanaharakati wenzangu wakati huo twende kwenye siasa. Wengine sema niende kwenye taaluma. Wengine akasema bana, kwani tusitafute kazi private sector huko, sababu serikali kwanza mambo ya kizamani zamani watu wamekaa. Maana ilikuwa imani ya watu wengi wakati ule serikali ni sehemu ya wazee wazee, huko hapawezi kufanyika kazi kijana, ukifika kijana huwezi kupewa nafasi. Lakini mimi nilienda serikalini kwa sababu pengine kwa sababu nimekuwa kwenye familia ambayo baba yangu aliwahi kuwa mtumishi wa umma, nilikuwa muono wangu wa serikali ni tofauti na ambavyo mtu mwingine hana.
Kwa hiyo ndio nasema nadhani labda ilinisaidia kwamba at least kwangu mimi hakikuwa kitu kigeni. Maisha ya utumishi wa umma hayakuwa kitu kigeni kwangu.
Unajua kupika?
Nilikuwa najua kupika, sasa hivi sina hakika.
Haiwezekani. Sasa kupika si ni kama baskeli tu.
Ndio nimesema sina hakika kwa sababu sijafanya tena majaribio kwa miaka isiyopungua 15. Kwa hiyo nina mashaka. Lakini siwezi kulala njaa.
Okay, kwa hiyo unajua kupika. Karibu Jessica. Huwa tunatoa vinywaji kutoka kwa rafiki zetu.
Shukrani sana.
Hiyo ya mheshimiwa ni nini?
Uvuvi eh?
Mvuvi with lemon.
Ndio mambo ya blue siku hizi. Uchumi wa blue, uvuvi lemon safi.
Mia kwangu mvuvi pasha.
Asante.
Asante Jessica. Mamako vipi? Haujamzungumzia hapo hata kidogo.
Mimi mama yangu anaitwa Mama Khadija, ndio jina lake maarufu. Ni ana nafasi kubwa kwenye maisha yangu, ni mtu mwema sana, mtu wa watu sana.
Mashallah.
Ana roho nzuri sana, anatoa sana. Na ni neema, nimepata faraja, neema ya kulelewa naye kwa sababu katika kwetu mimi kama kulibalance hivi. Baba anakaza, mama alikuwa ndio analegeza. Kama vile walipanga vile.
Kitonga, bad cop na good cop.
Kwa hiyo kama naye angekuwa kama baba pengine maisha angekuwa magumu zaidi, au baba naye angekuwa kama mama maisha pengine angekuwa rahisi kupita kiasi.
Sasa.
Kwa hiyo mama yangu mimi ilikuwa ndio kimbilio langu, na kwa sababu mimi nilikuwa mtundu, mimi sikuwa mtoto mpole. Au naweza kusema sikuwa mtoto rahisi kumlea. Kwa hiyo ukaribu wangu na baba yangu katika utoto haukuwa mzuri, kwa sababu tukikaa dakika mbili tukutana kuna kesi. Lazima nimeharibu. Kwa hiyo mama ilikuwa ndio anapoza ndio kimbilio. Mimi kuja kuanza kucheka cheka na baba hivi, niko A level naenda chuo kikuu. Sasa akili imeshatulia sasa ndio.
Ndiyo.
Mimi form 5 form 6 na ndio akili kwa imetulia vizuri. Pale ndio urafiki na mzee sasa mnaweza mkakaa mkaongea mkawa hamna kesi. Lakini kabla hapo tukikutana mimi na yeye mahusiano yetu yalikuwa ni ya polisi na mhalifu.
Kwa hiyo ulikuwa unamkimbia kimbia. Unaweza ukasema cause kuna imani kwamba kwa watoto ambao wamezaliwa wazazi wao kufanya kazi kwenye serikali, kwa wao inakuwa rahisi kupata nafasi mbalimbali kwenye serikali. Na hata kukiwa kuna kazi, yani akija fulani, huyu Togolani Mavura, mtoto wa mzee Mavura huyo. Dhana hii ikoje kwako? Na unadhani ina ukweli wowote kwamba vyote ambavyo uko navyo leo hii wewe ni kwa sababu ya jasho na machozi na damu ambayo mzee Mavura alipitia huko kukutengenezea wewe njia?
Okay. Uzuri ni kwamba mimi wakati naomba kazi wala sikumshirikisha. Kwa sababu kwanza mimi kazi, ombi langu la kazi nimelipeleka siku ya mwisho karibia nusu saa kabla ya dirisha kufungwa.
Deadline.
Na kwa sababu rafiki yangu alikuwa anaitwa Adam Isara ndo alinilazimisha kuomba hii kazi. Mimi kama nilivyokuambia wakati huo naomba hii kazi nilikuwa pia nafikiria kuendelea na taaluma. Na pale chuo cha diplomasia pale nilikuwa na mkurugenzi Profesa Omar alikuwa pale, alinipenda sana, alikuwa anataka kunishawishi niendelee kusoma. Nije nifundishe. Alihisi nina kipawa cha kufundisha zaidi. Kwamba nadhani ungeendelea uwe mwalimu. Kwa hiyo sikumwambia babangu kwa nini nimeomba, kama nimeomba hiyo kazi kwanza. Alafu vile vile nyumbani kama kuna mpinzani mkubwa wa baba yangu nilikuwa ni mie. Kwa hiyo mimi nilikuwa madongo yote ya serikali nampiga yeye nyumbani. Nyie mnafanya nini bwana? Unajua ukiwa chuo kikuu mnasoma wanafunzi mnakuwa very aggressive, mnaona mambo hayaendi, serikali inakosea.
Aggressive.
Yaani mnadhani kila kitu ni hovyo. Nyie mnafahamu majawabu ya mambo yote at that time, firebrands. Kwa hiyo nilikuwa nikimpiga sana ngumi. Kwa hata yeye mwenyewe hakutegemea sana kama ningeomba kazi serikalini. Kwa hiyo kwa hata kupata kwangu yeye amekuja kujua tu mimi nimeshaingia. Kwamba nimeshapata, kwamba nimeshaomba nimeshapata. Sasa okay. Nachoweza kusema ni vyote vinategemeana, kwa sababu kama huyo mzazi wako amekaa huko serikalini vibaya na watu, vile vile haikusaidii. Kama amekaa vizuri na watu, inaweza kwamba utaanza kukutana na mtu mmoja mmoja Akasema, "Ah, wewe mtu fulani, ah, babako namfahamu." Ni kama ambavyo wavuvi wakikutana baharini, wakakutana na mtoto wa mvuvi mwenzie, watatambuana tu.
Sasa.
Lakini sioni kama inamsaidia mtu kwenye kupanda au kushuka. Siamini. Mimi siamini.
Okay.
Yani haiwezi kuwa si mbeleko ya kutosha. Lazima uwe na uwezo.
Twitter.
Yeah.
Mimi kukufahamu kwa mara yangu ya kwanza nilikufahamu kwa sababu ya Twitter. Kwa sababu we ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi.
Yeah.
Sio kwa sababu ya nafasi yako, lakini kwa sababu ya vitu ambavyo unaviandika. Kwanza nataka nijue zile tweets zako za kila siku, kwa zinaandikwa saa ngapi? Ni drafts ambazo zinakuwa ikifika saa 1:30 utapanda, au ni vitu ukiamka asubuhi labda wakati unajiandaa kwenda kazini unatulia kwenye meza unaandika, ama zinakuwaje?
Okay, akili yangu inafanya kazi vizuri zaidi alfajiri kabla sijaanza siku. Na mimi ndio muda ambao ninapata muda mzuri wa kutafakari dunia, maisha, vitu. Akili yangu inafikiri, ndio ubunifu wangu unapokuja. Kwa hiyo naweza kuamka sijui hata nataka kuandika nini kabisa, na wala hapa sasa hivi ukiniuliza kesho sijui nitaandika nini. Inakuja tu, inaweza kutokana na kitu nilichokutana nacho mwanzoni. Nimeingia tu labda kwenye TL nikakutana na mjadala fulani, nikasoma tu mawazo ya watu wengine, yakatrigger mawazo yangu.
Sawa sawa. Na huwa unajisikiaje kuona kwamba haya ndo mapokezi?
Huwa yananishtusha kwa sababu unajua unapoandika hata hujui hata kama kuna mtu atapokea. Na hata wakati nilipoanza kuandika, sababu mojawapo ya kuandika ilikuwa ni nilikuwa na hamu ya kuandika, kama nitaandika kitabu siku moja. Lakini nidhamu ya kukaa chini kukiandika imekuwa kidogo na taabu, sikupata huo muda. Kwa hiyo nikasema wapi naweza kuhifadhi mawazo yangu kadri yanavyokuja. Kwa hiyo nilipoingia Twitter nikasema okay, hii ni opportunity kwa sababu nikiandika hapa hayafutiki. Nitakuta siku nyingine. Kwa hiyo nilikuwa kama wazo wangu lilikuwa kama vile ni kama sehemu ya kutupia mawazo yangu ili siku nitakapoyahitaji niweze kurudi.
Sawa sawa.
Lakini reaction ikawa tofauti. Na watu wakatokea kuyapenda, kuyasoma, wanayahifadhi. Basi kwa nimeendelea tu hivyo, lakini kwa kweli huwa sijui napoandika, sijui hata kama watu watapokeaje.
Unadhani ni deni sasa imekuwa?
Kwa kiasi fulani una siku ukijikuta umepitiwa, watu wanakufuata. Saa nyingine mpaka wanakufuata mpaka DM. Kaka mzima, umeamka salama? Kila kitu kiko sawa, mbona hatujakusoma leo? Kwa hiyo ambia jamani, leo ndio nimetingwa na mambo mengine.
Yeah.
Kwa
Sasa. Okay, so kuna hii ambayo iko pinned kwako. Nimeambiwa kabisa nikuulize.
oh.
Kila mtu na karama yake, kadira yake na kudra yake.
Yeah.
Maana yake nini?
Okay. Katika maisha watu wana maono mengi juu ya kutafsiri maisha haya tunayoishi. Na namna tunavyotafsiri maisha ndivyo inavyoathiri namna tunavyoishi na watu wengine, namna tunavyofurahi, namna tunavyohuzunika. Sasa mimi niliandika hiyo nilipofika miaka 40. Katika 40 ya kwanza ya maisha yangu kuna mambo nilijifunza mbalimbali, na katika masomo mbalimbali niliyojifunza katika kukosea, kupatia, kukosolewa, kunyoshwa, maana maisha saa nyingine yanakunyosha.
Naam.
Nikaamua kusema kwamba mtu akiniambia taja mambo matatu ya kuelezea maisha, nikasema mimi haya mambo matatu haya yanawakilisha kila kitu katika maisha. Kwa mimi maisha yangu nilichojifunza ni kwamba hapa duniani, na ndio filosofia inaniongoza, kila mtu ana karama yake. Hiyo ni namba moja.
Karama ni nini?
Karama ni zawadi, wengine kipaji, kipawa, gift. Mwenyezi Mungu amempa kila binadamu karama yake na hainyang'anyiki. Sasa mtihani mkubwa kwa maoni yangu mimi katika maisha ya binadamu ni kuijua karama yako kwanza. Na watu wengi waliofanikiwa ni walioijua karama yao. Sasa unaijuaje? Unaweza kuijua kwa mtu mwingine kuiona akaibua kipaji. Unaweza kuijua kwa wewe mwenyewe kuhisi kwamba nadhani hichi kitu talent ikajitokeza. Mwingine anaenda kujua kwa kukosea. Unakosea, unakosea mpaka unaingia kwenye karama yako, lakini ukishaijua karama yako kwenye maisha inakupunguzia vita nyingi, hutagombana na watu kwa sababu you know what you're good at.
Yeah.
Unajua mraba wako, unajua eneo lako la kupita. Kwa kila mtu kwa karama yake. Kwa mimi naamini hamna maisha ya binadamu ambayo ni bure. Kila binadamu amepewa Zawadi fulani na Mwenyezi Mungu ambayo ni ya kwake tu. Sasa swala ni kuijua. Usipoijua ama wengine wataitumia karama yako bila kujijua mwenyewe. Ndio utasikia watu wasema wasanii tuna vipaji, tunaimba, lakini kazi zetu zinaliwa. Hujaijua vizuri ukaithaminisha karama yako. Lakini ukiachia karama, maana mimi naamini Mwenyezi Mungu hawezi kumleta binadamu duniani akamleta bure. Ya pili ni kadri.
Kadri.
Yeah. Kila mtu ana kadiri yake. Sasa kuijua kadiri yako nayo ni mtihani mwingine mkubwa katika maisha. Kwamba je, mimi kimo changu mpaka wapi?
Kadri ni kiasi.
Kiasi chako kipi? Kikizidi tabu, kikipungua tabu.
Kadri kama chumvi.
Exactly. Lakini la mwisho KUDRA. Hata ungefanya vipi? Unasema jitihada izidi.
KUDRA. KUDRA ni majaliwa.
Wastara azunguki, majaliwa mbili avai moja. Kuna vitu ambavyo yani kila mtu yuko ana ya kwake nayo. Mnaweza mkawa sawa, mkaanza sawa, mkapambana sawa, lakini kila Mwenyezi Mungu atampa mtakaye kwa wakati anaotaka. Sasa ukipambana na KUDRA za watu utakufa bure tu.
Mwezi wa 12 mwaka jana kuingia mwaka huu nilienda kwetu Zanzibari kwa ajili ya kupumzika tu, spend time kidogo na ndugu jamaa na marafiki. Katika kutembea tembea tukawa tunazungumzia Uzanzibari.
Sawa sawa.
Kwamba sisi wengi wetu tuna tabia ya kusema kwamba we are not, apparently we are not aggressive enough. Kwamba unaweza ukaambiwa kitu afu ukasema ile haikuwa riski yangu. While bara mtu anapambana nayo kwamba bwana, yani kwa kungatana ama kupigana ngumi, lakini mimi lazima niipate. Kwa maneno haya yako matatu ambayo unaamini, je, unakubaliana na swala la kwamba haikuwa riski yangu au kwa nyundo ama kwa msumari hii lazima niipate?
Mimi sitatofautiana sana na hawa wenzangu wa Zanzibari. Mimi wanaamini kwamba kilicho chako utakipata, na kama ni chako na wakati wako umefika, basi ulimwengu utakula njama, kitakuwa. Yaani tena bila kutumia nguvu, kitakuwa tu. Nilipomaliza chuo kikuu, kabla sana chuo kikuu, nikwambia nitaka kuwa mwanasheria. Niliamini sana kwamba ningekuwa mwanasheria. Yaani nilitamani sana. Kulikuwa kuna mwanasheria mmoja alikuwa anaitwa Masumbuko Lamwai.
Ndio, doctor.
Dr. Mia alinikosha sana. Yaani mno. Yaani alinifanya nikatamani maisha yangu niwe mwanasheria ili niwe kama Masumbuko Lamwai. Nilipomaliza form 6 tu nikaomba tena, wakati ule siku namaliza unakaa mwaka mmoja nyumbani. Alafu ndio naenda mwaka pili ndio naenda university. Ule mwaka mimi nikasema sisubiri mwaka mmoja. Baba akaniambia okay sawa, kama uko tayari kuunganisha na shule bora mimi niko tayari nikulipie. Umalize haraka tumalizane. Sasa basi sawa. Maana yeye kwake toka mdogo aliniambia kitu kimoja tu. Si kwangu huna cha kurithi kabisa, yaani usifikirie ama cha mtoto wa kiume wala cha hapa kwangu huna cha kurithi. The only thing nachoweza kukupa wewe ni elimu, nitakusomesha mpaka uwezo na utakaofika ambao nakuacha. Baada ya hapo hatudaiani. Sawa sawa. Kwa kwenye shule alikuwa hana kabisa.
Kabisa straight.
Ambia hapa hapa huna kitu. Kabisa, ambia hapa kwangu huna kitu. Kwa hiyo nikamwambia basi mimi nataka niunganishe chuo niende sheria. Akasema sawa. Nikaenda nikaomba sheria pale chuo kikuu. Nikakosa. Kwamba cut off point sijui ilikuwa ngapi, nikosa kwa point moja. Ikapigwa jinsia, wakachukua wasichana lesser point, lakini wavulana tukaangukiwa. Nikawa very disappointed. Lakini kwa sababu ya kupenda sana sheria, nikakaa mwaka mmoja nyumbani. Baada ya ule mwaka mmoja nikarudi tena kuomba sheria. Nikakosa tena. Basi siku ile niliyokosa ndio siku nikaambiwa sasa bwana, sasa nikafika nikaacha mwaka mwingine nyumbani. Yule jamaa akaniambia bwana, kama hutajali kuna degree hapa ya political science. Sikuwa hata najua political science ni nini. Kwa kama hutajali chukua political science. Nikapiga mahesabu kaa nyumbani mwaka mwingine, nikachukua political science. Nilipoisoma political science nikaja kugundua lakini hichi kitu bwana ni kizuri zaidi kuliko pengine hata hiyo sheria. Kwa hiyo nikaenda political science nikamaliza. Nilipomaliza political science nikataka kuingia kuunganisha masters. Nikajaza form za masters. Nikasubmit. Ilipofika siku ya kwenda kuchukua matokeo ya masters, I mean matokeo ya waliochaguliwa kwenda kujiunga masters, nilifika pale jina langu halipo.
Nikauliza, nikaambiwa fomu yangu haikukamilika. Kuna fomu moja ya recommendation ambayo ilikuwa itumwe moja kwa moja na mwalimu, haikutumwa. Kwa nikawa nimekosa masters Mlimani pale. Nikatoka mchana huo huo katika kuchanganyika kwangu nishakuwa rejected, nikaenda chuo cha diplomasia. Ikawa ndo siku ya mwisho ya kuchukua wanafunzi pale. Nikakuta dada mmoja, hata alikuwa hata simfahamu, dada Victoria pale, nikamsalimia tu, shikamoo marhaba, nikamuelezea shida yangu, akasema maskini ya Mungu. Akanionea huruma tu, akasema sasa mdogo wangu deadline ni kesho. Deadline ni kesho, yes. Kwa hiyo wewe cha kufanya asubuhi niletee, basi tutakusaidia. Nikaenda zangu chuo cha diplomasia. Pale nikakutana na hii sasa diplomasia ambayo sikuwa nimefikiria sana mwanzoni. Nikaipenda. Then ilivyokuja swala la kutoka pale nikaingia zangu serikalini. Kwa kila nilichokitaka mara nyingi kwa kikija kinakuja kingine. Sasa leo nimekuwa balozi. Pengine ningeenda route hiyo nisingekuwa. Hapo labda ningekuwa kitu kingine kizuri pia, lakini nasema wakati mwingine rejection, ukikubali jambo kwamba usilazimishe jambo ambalo silo. Mimi naamini huwa changu kinakuja tu.